Karibu basi kwa wakati mwingine na kwa mara nyingine kwenye YouTube channel yako pendwa kabisa ambayo huwa inakupa update mbalimbali kuhusiana na mambo ambayo yanatokea, kuzungumzwa ama kumake headline sana kwenye mitandao ya kijamii, na mambo ni mengi, lakini zaidi kilichonisogeza hapa ni kuhusiana na habari kutoka kwake Tanasha Donna.
Touch of Star.
Niko na Tanasha Donna Oketch. Najua kila mmoja atajiuliza kwamba imekuwaje ama Tanasha Donna amefanya kitu gani, kwa sababu huwezi ukamzungumzia mtu bila kuwa na sababu ya msingi. Sasa ukitaka kujua Tanasha Donna nimekuja kumzungumzia kwa engo ipi hapa ama amefanya nini, basi kaa na mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nahitaji kukizungumza. Right now nikukumbushe tu, kama huja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana na alama ya kengele pia utaibofya. Lakini kwa habari nyingine zaidi, endelea kutufuatilia mara kwa mara na usisahau kulike na kushare pia. Of course habari nyingi na mengi sana huwa yanazungumzwa kuhusiana na Tanasha Donna, na katika safari yake hii ya mafanikio tunaiona sasa hivi kuhusiana na mziki wake. Yapo maswali mengi sana ambayo mashabiki wanajiuliza kwamba ni namna gani vipi Tanasha ameweza kutoboa kwa kipindi kifupi kama hiki, wakati wengi sana walikuwa wanajua nguvu ya Tanasha inatoka kwa Diamond, lakini sasa hivi tunamuona Diamond yuko yeye, I mean tunamuona Tanasha Donna yuko yeye kama yeye, lakini mambo yake yanazidi kunyooka. Kwa hiyo Tanasha Donna amejaribu kutueleza siri ya mafanikio yake na lifestyle anayoishi mpaka unamuona yeye anakuwa hivyo jinsi alivyo au amekuwa hivi ambavyo tunamuona kwa sasa hivi, akiwa na maendeleo mazuri, akiwa na furaha, akiwa na amani ya moyo na kufurahia zaidi kile anachokifanya. Na tumeona ni miongoni mwa wadada kutoka nchini Kenya wanaofanya vizuri kabisa kwenye mziki wao, na tunaona ni mdada ambaye hachoki kuwa mbunifu. Tunamuona kila siku yuko na kitu kipya, mara nyingi sana huwa anaachia mizigo mipya na tunaona kabisa kwamba anafanya kazi nzuri. Sasa kupitia Instagram page ya Tanasha Donna aliposti siku za hivi karibuni, aliposti picha akiwa anazungumzia habari ya kwamba kwenye upande wa burudani huwa kuna siasa ni nyingi sana. Na ni kweli kwa upande wa burudani, yani entertainment industry, huwa kuna masiasa mengi sana, yani kila mtu anasema hili, kila kukicha mtu kasema hili na vitu vingine kama hivyo. Sasa yeye ameeleza mambo yake matatu anayomfanya asimame na kuwa yeye kama Tanasha Donna bila kuyumbishwa ama bila kugharikishwa na mtu yoyote, hata kama likija gharika yeye bado yuko fiti. Ametueleza siri na mafanikio yake kupitia Instagram yake, page yake ya Instagram, na nimeona comment nyingi sana wakipenda lifestyle yake Tanasha Donna. Aliposti picha yake kwenye muonekano mzuri kabisa, akaposti hivyo, then caption akaandika, "In an entertainment industry full of politics. Oh yes, it involves a lot of politics." Then akaendelea kwa kusema, aka mention hayo mambo matatu ambayo yeye ni kama nguzo yake anayasimamia. La kwanza aliandika "Work hard without complaining." La pili aliandika praying even harder, kwenye mabano akaandika "most important." Then nyingine akaandika "mastering the tricks", alafu na "law of power." Akamaliza kwa kusema "Then join the Game of Thrones", akaandika TD kwa maana ya Tanasha Donna, akimaanisha kwamba kwenye tasnia ya burudani yenye siasa nyingi, oh ndio inahusisha siasa kibao, hakika tunapaswa kuelewa sanaa ya kwa kufanya kazi zaidi bila kulalamika, kusali kwa nguvu ni muhimu zaidi, kuelewa mbinu za sheria za nguvu, kisha jiunge kwenye Game of Thrones. Yaani huku mbele alikuwa anazungumzia jinsi burudani yani ama kiwanda cha burudani ama kwa upande wa burudani jinsi kulivyo na siasa nyingi. Lakini pia mbali na hapo tunatakiwa tusimame katika mihimili mitatu ili uweze kufanya vizuri na mambo yako yakaeleweka. La kwanza akaliandika kufanya kazi kwa bidii. Unaona, yaani unatakiwa kufanya kazi kwa bidii ili uweze kuielewa vizuri sanaa, lakini pia bila kulalamika. Akaandika kusali kwa nguvu ni muhimu zaidi, lakini pia kuelewa mbinu za sheria za nguvu. Kwa hiyo yeye hii ni mihimili mitatu ambayo anaisimamia katika kuhakikisha kwamba anatoboa, na ndivyo tunavyomuona. Ameeleza siri mafanikio yake kwamba yeye anafanya kazi kwa nguvu bila kulalamika, yaani anafanya kazi kwa bidii zote bila kulalamika. In any situation yeye anaweza kuicover na anaweza kuiovercome, lakini pia anamshirikisha Mungu katika kila jambo ambalo analifanya, na hii ameandika kuwa ni muhimu sana. Lakini nyingine akasema kwa habari ya kuelewa mbinu za sheria na nguvu, then akaandika jiunge kwenye Game of Thrones.
Touch of Star.
Game of Thrones is like Ni kama movie fulani hivi ambayo inahusisha issue fulani hivi za ni kama movie ambayo wengi sana wameweza kuifuatilia, inahusisha vita vya kusaka ufalme. Ni issue ambayo imezungumziwa sana kule. Kwa hiyo yeye Tanasha ametueleza hivyo kwa maana ya kwamba yeye ndo anapita sehemu hizo, na ndio maana tunamwona yeye amesimama kama yeye. We can see that ana mtoto mmoja, lakini anaendelea kupambana katika kuhakikisha kwamba maisha yake yanakuwa vizuri akiwa yeye kama yeye bila kushirikishwa, yani, I mean bila ile ya kutegemea upande mwingine kama walivyokuwa wanasema kwamba alimtegemea zaidi baba wa mtoto wake, alafu sasa hivi hayuko naye. Nimeona wengi sana wamependa, kama upande wa comment kuna wanasema yeye ni Tanasha, una akili inayozidi umri wako na kupendaga tu, lakini kuna mwingine akasema women of God I love you. Mwingine akasema you slaying as usual girl, we got nothing but love for your queen, waiting for the next song. Lakini mwingine akasema I like your lifestyle dear. Kwa hiyo wengi wamependa sana lifestyle ya Tanasha, kwamba anafanya kazi kwa bidii without complaining, lakini pia anamshirikisha Mungu kila jambo na mengine mengi ambayo ameweza kuyazungumza. Sijui kwa upande wako wewe unalionaje, na je kwa upande wako wewe ili mambo yako yaende vizuri unasimamia mihimili gani? Je, kama hii ya Tanasha au kuna vingine vya zaidi ambavyo uko navyo vya tofauti zaidi ya yeye? Utadropisha comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Wale ambao walikuwa wanamdis sana Tanasha hawajui ni kitu gani ambacho anakifanya zaidi mpaka kufikia level hii ya mafanikio ambayo yuko nayo sasa hivi. Mmepata kugain kitu au mmepata kupata kitu ambacho Tanasha anasimamia zaidi ili kufika hapo alipo na kuendelea na mafanikio zaidi. Unaweza ukaiga pia, kwa sababu ni mihimili mizuri pia ambayo ukiufanya na wewe unaweza ukavuka ama ukafikia malengo yako, target zako na plan zako. Anyway, mtazamo wako ni upi kuhusiana na hii issue? Drop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii.
Touch of Rich Star. Touch of Rich Star.